Yes, kuna wale waliona ile video yetu ikitembea kwenye mtandao wakafikiria sisi ni maadui. Sisi
Mnajuana? Kwani kuna hoka haya huko nyuma?
Fikiria sisi ni maadui. Sisi si maadui. Hawa ni dada zangu, ni ndugu zangu, ni watu tunapendana sana. Sisi Nairobi ndio tuweze kusikizana, sometimes huwa tunakuwa na situation kama hiyo, lakini tunapendana. Ukiangalia ni dada zangu hawa, nimesimama kati yao kama Yesu vile alisimama. Lakini Yesu analetanga watu pamoja na alisema wote ni watu wake. Oh, so these are our sisters wanajilea town, mkiwaona wa support. Ni watafute huyo dada tulipatana na yeye juzi jana. Hii swale ndio watu wanajua, watu wanafikiria nyinyi maadui zangu. Hii ni watu wetu wa hii street. Unaendelea aje?
Siendelee vizuri.
Hebu niambie mbona? Tusaidiane vipi?
Kuna mambo mingi tu ya
Kama gani? Hebu niambie. Ni personal.
Ya, kuna personal. Mingi ni personal.
Ni kitu personal. So ni kitu maybe you need one on one. Zungumze. Mko sawa?
Si vile kung'ang'ana tu.
Ni maisha, maisha ni kila mtu anang'ang'ana. Sio easy, but me what I can do within my means naweza wasaidia. Kwa sababu uko na watoto, wewe uko na watoto, you are more of my sisters. Mi si mzae na nyinyi si wazae. So tuangalia vile tunaweza saidiana. But most importantly is unajua tunapopewa kazi lazima tufanye. Ama ni aje? Na pia I'm one person ambaye mimi si harasingi mtu. I normally talk to a person. Huh? Na hata mkijua venye nimekuwa nikifanya tao nikiangalia hakuna mtu tunaipigana na yeye vita, especially wale wana wachuuzi. Ama kuna mwe tumeipigana? Hamna, hamna. So, me I'm happy, kwa nataka to meet ndio watu wajue wale wanatuchukulia kwa ubaya, maybe ati umekuwa harassed ama mimi nimekuwa harassed, wajue kwamba we are all out to make sure that tunafanya kazi kwa ushirikiano mzuri. Ama ni aje? Yes, are you okay? Ni tupeane feedback ndio ma haters wasikia hivi. Eh? Yaani wale wanachukulia, unajua kuna watu wenye huchukulia wakiona ni kama sisi ni maadui na sisi si maadui. Hii town yetu ama ni aje?
Ni kweli.
Eh. So mko okay? Hebu set kwanza tupeane. Kwa majina anaitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Hapo awali nilipokuwa kazi town, nikizungumza na wachuuzi tukijaribu kuwaelekeza mahali wanafanyia kazi, nilikutana na hawa kina dada ambao hiyo siku walikuwa na stress sana, na vile nimezungumza nao ni hali ya maisha. But tunapofanya kazi hapakosi wakati watu wanakuaruzana kidogo, na hiyo ndio inaleta watu wanakuwa marafiki. Ukiona ndio hawa leo mimi nimesimama kati yao. This my sister and this my sister. Now what I'm saying, we need to support them. Tuwasaidie waweze kufanya biashara wajilee. Lakini pia kama kuna mtu ambaye atanitizama ambaye anaweza wasaidia pia, wangependa kufanya kazi ya ofisi ama kazi yenye wanaamka asubuhi wanaenda wanarudi jioni wanaonana na watoto wao. Huyu dada angependa na huyu angependa, ama vipi? Kwa sasa nilikuwa nawahakikishia kwamba sisi watu wa tao hatukosanangi. Mimi na wachuuzi hawa ni dada zangu, ni ndugu zangu, huwa tunaelekezana tu. Na hii town lazima tucoexist, tuhakikishe kwamba kuna order, hawasumbuliwi na hakuna mtu anaharasiwa kwa sababu wako na watoto wadogo wanatafutia. Na nimesema niwatafute ili tuwaelezee kwamba sisi ni marafiki na wachuuzi wa Nairobi ambao tunawaelekeza tukiwaambia kuna zile backlands zimesetiwa na ni wengi hawawezi toshea pale. Masoko pia inaendelea kujengwa ili kila mmoja aweze kupata space yake. So dadangu, wewe wasemaje?
Mi kitu ningesema ni hali ya kazi, kitu ya kwanza. Na si kila mtu anapenda, ukiona mtu ako kwa streets, kuna ule mtu anatamani at least apate njia ya kutoka hapo.
Na juu sisi wote hatuja, kuna wale wameumbiwa ofisi, kuna wale hawajaumbiwa ofisi, but tunaweza sema kama kuna ule anataka kujitokeza to find a way, at least tusaidike, si kila siku tukue tu mahali pale. At least we can have a better life for tomorrow.
Yeah, that's true.
Tuko na
Na kama wewe umesomea nini? Umefika kiwango kipi? Unajua kuna mtu anaweza taka kupea kazi.
Me for now,
Kiwango vipi?
Wewe sasa. Hiyo ni street family, eh?
Me, for me, nimesoma hadi form 4.
Oh. Umesikia amefika form 4, anaweza fanya hata kazi ya ofisi ya pale front office, hata kufagia ajile. Na pia atawapatia namba yake. Na wewe dada. Huyu ndio ule sasa ule sister yangu mwenye tulipatana wawili, eh? Alisema Mosiria amepata dawa yake, sister yake ndio huyu. Waitwa nani? Usishae hofu, uangalie hapo.
Kwa majina naitwa Irene Mwahati. Nikiwa mama mjane, mama wa watoto watatu. Okay, mimi sijasoma, but nilijipata tu kwa street nikifanya biashara, na hiyo sasa ndio kitu yenye nimezoea. So kuna kitu ningependa kuomba tu. Najua unapata kuna watu wako kazi, kama sasa hivi kuna watu ukiangalia kwa street zote watu wako kazi. Kuna places watu wametoa pesa, wamefanya nini? Wamepewa mahali pa kuuzia. Sasa unapata mtu kama mimi juu sina kitu, inabidi ufanye nini? Unatangatanga huku na huku, so unabebewa kazi, mara umenyang'anywa, mara zimemwagiwa. Inapata kama ungesonga mbele unaanza kurudi nyuma, kwa sababu ukiangalia mtu kama mimi, mimi ndio baba, mimi ndio mama. Hawa watoto wananitegemea mimi. Kama ile siku yenye ilifika mahali mpaka nikapanda hiyo kiwango, sukari ikakuwa juu.
Sukari ikapanda ikafika juu.
Nilikuwa mtoto wangu ako kwa nyumba. Haya, nyumba ndio hiyo nilikuwa nimefungiwa juzi, nimeifungua, nilikuwa nimefungiwa juzi ndio nimeifungua. Haya, kazi ndio hiyo. Sasa hii kama kuna baridi hivyo napata hiyo fruits hawanunui. Unaona? Sasa Nauza fruits.
Oh, unauza fruits.
Bado ukipata hiyo time ukikuja, nilikuwa by then nilikuwa pressure iko juu mpaka nashindwa sasa mimi ni wa nani? Nyumba ndio nimefungiwa. Haya, kazi yenye nimenunua tena nimepata tena imeibiwa kwa store, unaona? Sasa ukinipata unanipata kama mambo iko juu kabisa.
Sukari ilikuwa imepanda.
So mimi Kenya ningependa tu kuambia Sakaja, nilimpigia kura yangu nikiwa pale Imenti. Na nikamwambia shenyu ni shenyu, hata kama imeoza lazima nitakupea kura, hata kama uko kwa hiyo serikali nyingine sitaki kujua, lakini lazima nitakupea.
Na ulimchagua.
Na nikamchagua yeye kama brother yangu.
Na ndiposa ukiniona hapa, nimekuja hapa kwa sababu mimi ni mfanyikazi wa governor.
Ndio najua.
To hear you out na nione vile tutasaidiana.
Yeah, najua nikikuongelesha wewe utamfikia kwa urahisi. Mwambie tu mimi niko hapa na nilimpatia kura yangu na nikamuongesha kilio, nikamwambia usijali, kura yangu nitakupatia. Hata kama ya president ilipotea, lakini yangu ya president sina nayo shida juu sikumvotia. Yeah, but Sakaja lazima aniangalie. Hata kuna wakati hii furugu ilianzanga Januari, tukapatwa na watu wa Citizen pale. Nikamwambia Sakaja, sasa watu tumebaki ni wachache, tupange saa hizi juu kila mtu mwenye hakuwa hoka alifanya nini? Aliingia mafichoni, kila watu wakaondoka town, kabaki empty. Lakini unapata sisi wamama wa hapa hivi.
So ile kitu ipo, kuna hawkers ambao wanakuja wana take your space.
Yeah, kuna watu wanakuja walisikia ni sit down. So unapata mtu ametoka huko Murang'a, mwingine ametoka sijui wapi, yani places zote, mtu analeta dada yake, analeta shosho yake, wanajaa town. Unaona? Unapata sasa sisi wenyeji wa hapa town hatuna space. Unaona?
Mnakuwa pushed out.
Yeah, unapata sasa kama kuna wale wenye wako na pesa, wao ndio wanakuanga mstari wa mbele pale. Juu kama kuna vibanda zilipewa, ukiona pale bus station kulikuwa na chochoro ilikuwa hapo, unaona? Lakini unapata watu wengi wenye hizo walikuwa wanatoa pesa. Unapata sasa mtu kama mimi juu sina kitu.
Na hiyo pesa inapeanwa inaenda wapi?
Sasa huwezi jua wale wamesimamia kupatiana kunini kusimamia hizo vibanda kupatiana watu, unapata huyo mtu anaweza kuleta kitu kidogo na watu wanapewa viwanja, unaona. Unapata sasa mtu kama mimi nimehawk hapa sasa kama almost sasa ni 15 years, unaona, na bado tu Yeah.
Oh, umekuwa CBD 15 years.
Lakini bado tu niko pale pale, siwezi songa mbele, siwezi rudi nyuma. Mimi ndio first born kwetu. Watoto wangu, watoto wetu wananitegemea mimi, as in sasa mimi ndio breadwinner kwetu, unaona. Sasa kazi kama hii surely.
Oh, so I think you need to be supported.
At least-
All of you need to be supported. Mi mwenyewe nita take it personally, nifuatilie na chief officer wa masoko ule wa markets, Miss Wangoi, nione vile tutawasaidia mpate space.
Bila kupeana hongo yoyote, bila kusumbuliwa. Unajua kuna wale watu wanatake advantage.
Kweli.
Governor alipeana space for free. Kuna wale wanatake advantage, wanataka kuwalipisha. But I want to assure you that we shall support you. Tutapatia that support. Eh? And that's why nimewatafuta mimi mwenyewe personal, nikasema tulipatana huyu dada, nikampata pale pale, akaniambia space yenye anafaa kuwa imekuwa occupied, na nikasema I'll take it up nimsaidie. Nikampatia namba ya one of the officer responsible wa Parklands, but I'll take it up Monday. Tupatane na nyinyi, tukae na chief officer Wangoi, tuone vile tutawasupport, na pia nitahakikisha hamtakuwa harass kwa yale ambayo umenieleza, hakuna mtu atawaharass. Na la mwisho, wewe una jambo la kusema ama?
Kitu ningependa kusema, kitu moja, sisi wote hatufanani na hatutoshani. So unapata specifically hii, hata kuna kitu nishaiongelelea, unapata specifically ndio mtu akupatie hiyo space, lazima ukuwe na connection, lazima ujue mtu fulani. Kama umjui, hauwezi pata hiyo space. Kama ile wakati wa sit down penye tulikuwa tunaekelea, sasa ukienda ni vitu zingine ziko hapo, hakuna penye unaweza ekelea. So that's why unapata mpaka inabidi tuzurure mpaka huku mbele ambapo si poa. Ukinipata huko, wewe unafanya kazi yako, mimi nafanya kazi yangu. Utapitana na mimi ukiniambia maneno ya backline, na mimi nitakuuliza backline ya wapi? So hapo inafaa mnaangalia.
So there is need tukae chini tuangalie vile tuta create space kila mtu aweze kutoshea.
Ni kweli.
Na pia tu map out, tuangalie hawker, kila hawker akuwe ni mmoja, isikuwe hawker mmoja ameajiri watu kama watano wanamfanyia kazi, amechukua spaces kama tano.
Hiyo ndio kazi ya mabig fish.
Na hiyo ndio
So ma big fish au nitaambia governor adeal na wao, kwa sababu unajua some of these things hatuwezi jua tukiwa huko juu kwa ground, si yote inafika juu, na tunapo interact na nyinyi hivi ndio tunajua kwamba kuna yule ambaye amechukua space kubwa kuliko ya wale wa chini. But ombi langu ni kwamba mie I love women, I support women because my father taught me how to love and respect women. Babangu alikuwa na bibi watatu na aliwapenda wote na aliwaheshimu. Na mimi kama kijana ambaye ni last born wake amenilea vizuri, I love our ladies, I love our mothers. That's why most of my time nikiongea, nikipata kina mama, hata usiku wakati huwa tunatoa wale street family ambao wanafanya illegal dumping, nikipata kina mama huwa nawaongelesha vizuri na wasupport na watafutia vile wanaenda nyumbani. So langu ni nasema kwamba wacha tuwe pamoja, tushirikiane, tufanye kazi, tuwasupport na nyinyi mjilee, mlee watoto wenu, ili pia mu appreciate that the government is supporting you. Sio iko sawa? So these are our sisters wanajilea town, mkiwaona wa support. Na wacha wapatie namba zao, kama unataka kuwa support unaweza mpigia wa reach out mwape support yenu. Huyu dada wape namba yako na jina mwenye anataka ku reach out, na kama ako na kazi ama mboka anaweza pitia.
Okay, kwa majina naitwa Irene Muhati.
Namba ya simu?
Namba ya simu ni 0724 881 887. Na nauzanga matunda, in case unaweza taka pia nikuletee matunda kwa place yenye uko, naweza leta. Kwa hiyo unaweza nipigia.
Unafanya home delivery. So amesema anauza matunda na anadeliver kwa mlango wako, ukitaka unatuma namba ndio hiyo, amesema ni 07 24 881 887.
24 881 887.
Huyu ni dada yangu na huyu pia ni dada yangu mwingine. Hebu waeleze majina na namba yako na vile watakureach.
Kwa majina naitwa Malina Ndisi, ama Mama Boys.
Mama Boys ni vijana wawili.
Vijana wawili.
Ehe.
So namba yangu ya simu ni 0746 430 690. Mi nimefika form 4 but nikakosa hiyo uwezo wa kuendelea, ndio maana unasikia mi ni Mama Boys.
So, Unauza nini?
Nauza matunda.
So hata yeye anauza fruits. So hawa akina dada ni dada zangu na tumekubaliana nitawasaidia wapate space Parkland mahali watafanyia kazi ili waweze kujilea, ama ni aje?
Ni ukweli.
Sisi ni kitu kimoja. Unajua hii town hii Nairobi, mtu akiwa na stress sometimes unaweza enda kumuongelesha upata amepita na wewe, lakini baadaye anarudi anasema huyu ni dadangu. So my sister, wacha tufanye kazi. Mimi na Lomboto na nyinyi ni watu wetu. Oe, nipige picha ya kila mmoja nikiwa na huyu sister yangu na usmile. Wengine tunakuanga na
Acha ndimu. Kula.
Sema Sakaja.